Ça, c'est pour toi.
No, it's fine.
Two. One. Yes. Yes. India. Yes. Yes.
Merci pour le soutien.
India.
Kwanza of course feelings zinajulikana kwamba tuko very disappointed kwa sababu hatujafikia kwenye malengo. Lengo ilikuwa ni ku qualify ili tuende tukacheze kwenye kombe la dunia. Imekuwa bahati mbaya tumeshindwa ku qualify, lakini ni matokeo ya mpira wa miguu ambao ni lazima tuyapokee kwa namna ambavyo yamekuja. Ilikuwa ni game ambayo of course tulikuwa tuna nafasi ambazo tungekuwa tunaweza kuzitumia tungepata matokeo, lakini sasa kuongelea tena nini ambacho kimetokea hakiwezi kubadilisha hali halisi. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa sasa kuangalia kama benchi la ufundi ni kuona ni kwa namna gani tunaweza kujipanga kwa mashindano mengine ambayo yatakuja mbele yetu.
Na tumaini kubwa la Watanzania lilikuwa ni kwa vijana hawa. Nini unawaambia kutokana na matokeo ambayo yalionekana kuwa mazuri katika michezo ya awali, lakini mchezo wa mwisho ukaonekana kama mkutilia mkazo zaidi?
Matumaini ya Watanzania of course yalikuwa ni makubwa kwa vijana hao kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza ambapo tumeweza kupata nafasi ya kuja kwenye mashindano. Kwa obviously matumaini lazima yawe makubwa, lakini kupata hii nafasi haikuja kwa bahati mbaya. Kuna mchakato ambao tulikuwa tumeupitia kwa maana ya maandalizi. Wamekaa pamoja karibia miaka miwili mpaka kuja kwenye mashindano, na ndio maana tumeweza kufanya ambavyo tumeweza kufanya, sio? Lakini muda uliopita pengine tulikuwa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tulikuwa hatukuwahi kufanya maandalizi kama ambavyo tumeyafanya kwa vijana hao. Kwa hivyo mimi bado naamini kwamba kama tuendelea kufanya maamuzi, amini maandalizi kama ambavyo tumewaandaa hawa vijana ambao sasa watagraduate kama Serengeti Boys, tukifanya tena kwa vijana wengine kwa mchakato ule ule, bado tunaweza kuendelea kuwa na grupu zuri la timu za taifa za vijana na tunaweza tukafanya vizuri inshallah. Lakini kingine ni kwamba sio kwamba hatukutilia amini mkazo mchezo. Umeona kwamba ilikuwa ni game ambao hatukutaka kutoa heshima kwa mpinzani, tulikuwa tunataka kushambulia tupate matokeo mapema ili tuwe comfortable, lakini bahati haikuwa ya kwetu kwa sababu tumecreate nafasi nyingi ambazo tumeshindwa kuconvert kwa magoli.
Unahisi ni bahati tu imetukosesha ama kuna sehemu sisi tulikosea?
Kwenye football kuna kitu tunaita concentration, I mean, concentration, sio? Unapokuwa unashambulia zile ni nafasi ambazo zinatumia muda mfupi sana kubadilika ili uweze kupata matokeo. Sasa ukipoteza hiyo concentration kidogo tu kwenye ile position, it's very obvious ile nafasi ambayo ilikuwa inaonekana ni nafasi ambayo ingeweza kuwa goli inapotea. Kwa hivyo kwa vyote vile ambavyo ipo ni kwamba sio swala la bahati, lakini ni kitu ambacho tumepoteza sisi kwa maana ya kujua niko sehemu gani kwa wakati gani, na kwa hivyo reaction speed ya kwako inapaswa kuwaje, and that's why tumesema sasa hivi tunaongelea nafasi, hatuongelee magoli.
Na katika michezo iliyopita magoli yote ambayo tumeruhusu yamekuwa ni makosa ya kutokuwa makini tu katika mipira ya mwisho ile. Pengine hili hamkulitazama, maana katika mchezo mliocheza na Angola pia ilijitokeza kwamba marking haikuwa nzuri. Katika mchezo wa leo kadhalika marking ya mwisho haikuonekana kuwa nzuri.
Mpira wa miguu ni team game. Kama ni team game, kuna kitu kikubwa kuliko vingine vyote ni mawasiliano. Goalkeeper anaona position ya defenders, lakini defenders wanaweza kuona position ya midfield na midfield wanaweza kuona position kwa karibu za attackers. Kama hawa wote wanaweza kuwa na link kwa maana ya kuwasiliana, it's very obvious namna ya kuzibiana makosa na kuclear hizo nafasi ambazo zinaweza kuwa zina madhara kwenu, inakuwa ni nyepesi. Shida ambayo tumekuwa nayo, of course sio kwa sababu tunalaumu, lakini shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba tumekuwa tuna shida ya mawasiliano kati ya central defenders na fullbacks. Ni kitu ambacho tumekuwa tunakisema mara zote kwa sababu aina ya goli ambayo tumefungwa leo linafanana na goli ambayo tumefungwa na Angola, sio? Sasa sisi tunasema ukishatoka kwenye mechi kuna vitu ambavyo lazima ukavipaint, yani ukavichore kama jinsi vilivyo uone kwamba vilitokeaje. Tulifanya hiyo kazi, lakini goli ambalo limetokea linafanana na yale, lakini goli ambalo limetokea from nowhere, hauwezi kudhani kama linakuwa goli, lakini mwisho wa siku limekuwa ni goli. Ndio maana nasema mpira lazima uhakikishe mpaka mwishoni kwamba mpira either umetoka au vinginevyo au umesikia firimbi ya mwamuzi. Kwa hiyo tulikuwa tumezubaa kidogo, wametumia nafasi, tumepoteza.
Coach, wewe ni kiongozi kwa wachezaji na wanakusikiza pale unapozungumza. Hii sio safari ya mwisho kwa wachezaji hawa, bila shaka age bado ipo na kuna mashindano mengine ya kuqualify kwa ajili ya age inayofuata. Nini ambacho unaweza ukawaambia kutoa kuwakatisha tamaa pale ambapo unakutana nao vijana, ama kile ambacho unaweza kuwaambia kwa sasa?
Kwanza ni lazima tuelewe, ni lazima waelewe, na ndio kitu ambacho tunakuwa tunawajenga mara zote kwamba kwenye mpira sio kila wakati utashinda, sio? Lakini kama sio kila wakati utashinda, ni lazima ujue kwamba kuna wakati utapoteza, sio kwa sababu ulikuwa unataka kupoteza. Inapotokea umepoteza, ni lazima upokee kwa namna ambavyo imekuja, lakini siku zote when you lose a game, Lazima liwe ni darasa kubwa la kujifunza ni kwa nini umepoteza mpira. Ni bahati mbaya imekuwa kwamba sisi kwenye huo mchakato tumepitia kwenye situation mbili ambazo zinafanana. Situation ya Kongo kwenye mechi ya mwisho is more or less the same na situation ambayo imetokea leo. Kwa hivyo kazi ya kwetu sisi bado ni kuendelea kuwajenga kwa sababu ni vijana ambao tunaamini kabisa ni base nzuri ya timu yetu ya taifa ya chini ya miaka 20, kwa sababu hawa tayari wanakuwa na graduate kama Serengeti Boys.
Shukrani teacher na pole.
Asante na pole kwa matokeo. Vijana washatoka?
Okay, sasa.
Poleni, poleni, poleni. Tena Mungu yani. Yes, kidogo tu, au sio? Naam, jina lako kwanza kamili ni nani?
Kwa majina naitwa Kevin Nation Naftali.
Naam, Kevin Nation Naftali, tumetolewa katika fainali hizi, pengine kama mchezaji ambaye ulikuwa unapigana uwanjani, unazungumziaje hili? Umepokeaje wachezaji?
Inauma ise, yani inauma, yani in short inauma sana yani.
Mlitarajia matokeo haya?
Hatukutarajia, ni kitu ambacho tulikuwa hatukifikiri na wala hatukuwa tufikiri kama tunaweza tukadraw wala tukafungwa mechi hii.
Nini kimetokea uwanjani unadhani ikapelekea mkashindwa kupata hata goli katika mchezo wa leo?
Mimi naona ni this is the football. Yeah. Huu ni mpira. Kwa wale wamejiandaa na sisi tulijiandaa. Kwa hiyo mambo yote inatokea, Mungu tuseme akupanga iwe kwetu.